Iona na bahati nzuri kwa sababu mimi niko kwenye magrupu ya waandishi wengi wa Afrika, kwa sababu watu na magrupu yetu pia, na magrupu kama matano au sita hivi, nimeona kama imekuwa ni kampeni ya magharibi kujaribu kuipa au kuitetea Guinea, wakijaribu kuitafsiri article 47 ya CAF ambayo inahusiana na swala la hayo makosa, lakini makosa ambayo utaona inasema pia kuhusiana na registration. Lakini kwa kosa hili ambalo limefanyika kwenye Taifa Stars ni kosa ambalo halihusiani na swala la registration, badala yake ni inajulikana kama human error, yani ni kosa la kibinadamu ambalo linaweza likatokea. Labda nifafanue kidogo kwa nini hii inaweza isiwe kosa la registration na likaingia kwenye Article 47 kuiadhibu Taifa Stars. Ni kwa sababu mchezaji aliyetumika ni yule yule, passport yake inaonekana ni ile ile, na bahati nzuri kuna ukaguzi ulifanyika. Ukaguzi ni kama anafanya captain wa timu ya huku kwa kuja upande wa pili kwa kushirikiana na match commissioner. Kwa hiyo kilichotokea ni mabadiliko ya namba tu, lakini kama ingekuwa mchezaji aliyeingia jina jingine na jina na namba yake ni nyingine, basi maana yake kungekuwa kuna tatizo, lakini kilichoonekana kwamba mchezaji ni yule yule, kwa sababu unapoandika si unaandika jina la fulani, yaani pale imeandikwa jina Ame, aliyeingia ni Ame au ameingia Sadunia, lakini jina ni kumbe ni Ame. Inaonekana aliyeingia kweli ni Ame, kilichokosewa ni namba, na namba yenyewe iliyokosewa tarakimu ni moja, sio kwamba kusema labda namba zimekuwa tofauti. Kwa hiyo kwa kifupi, hii inaonekana kama human error. Mimi ninaamini hakuna nafasi ya Guinea kwenda kucheza AFCON kwa njia ya mgongo wa kosa hili. Kikubwa ni kwa sisi kujifunza makosa kama haya, kweli yanaamini kama human error yasitokee mara nyingine. Haya sio maoni, mimi nazungumza fact.
Okay, sawa. Pengine kwa namna hiyo kinachozungumzwa kwamba huenda tukakosa mashindano ya AFCON 2025 haiwezi kutokea, lakini pia hakuna kosa kubwa ambalo limefanyika kwa sababu utaratibu itakiwa kulinganisha passport na anayeingia.
Exactly, ukilinganisha utakuta jina ni ile ile, aliyecheza anaitwa nani? Anaitwa Ame. Aliye kwenye passport kweli jina yake ni nani? Ame. Kwa hiyo kosa lililopo ni kosa la namba tu, human error. Inaingia kwenye human error, na kwenye human error Article 47 haiwezi kaadhibu kupitia human error. Ni sawasawa na kusema refa amechezesha. Iliyotokea ni human error, timu imepoteza ushindi. Hata siku moja haujawahi kuona sema tuwanyang'anye point kwa sababu pale ilikuwa ni offside, lakini refa alisema ni goli. Kwa hiyo kwenye hizi kanuni ndio zina react namna hiyo, kunakuwa kuna tofauti kubwa sana na watu ambavyo wanafikiria. Ndio maana nimekuambia, nimeona imekuwa ni kampeni ya magharibi kujaribu kutaka kuipressurize CAF ili itoke kwenye utaratibu ulio sahihi, labda kwenda pembeni, lakini mimi ninaamini haya haliwezekani kwa sababu ukisoma Article 47 ambayo ingeweza kuhukumu yenyewe inaonekana kwamba haichukui hiyo nafasi kwa sababu kulikuwa hakuna udanganyifu wowote kuhusiana na registration. Kwa hiyo bado naendelea kusema kwamba limetokea kosa la kibinadamu ambalo tunapaswa kulifanyia kazi, lakini ingine nafikiri wanapaswa wasubiri tena labda kwenye ile AFCON ya 2027 kupambana ili waje wacheze huku Tanzania.
Okay, sawa, ni kushukuru sana, lakini inapotokea jambo kama hili kama ambavyo umesema ni kampeni ya Afrika Magharibi kupambana kuhakikisha kwamba wanaipa pressure CAF pengine ibadili maamuzi yake. Pressure ikizidi yanaweza akaja maamuzi tofauti.
Sasa itakuwa kitu cha ajabu sana kwa sababu CAF wao wanazidiwaje na pressure wakati watakuwa wanafuata taratibu na kanuni zao ambazo wameziandaa? Wanawezaje wakazidiwa na pressure? Kwa sababu kitu kinaelezeka. Na nikwambie kitu kimoja, kwa utaratibu ulivyo, mtu ambaye anapaswa awaambie CAF kuna nini, huwa ni match commissioner, kwamba hili lilitokea, na kama lilitokea tumelihandle 1 2 3. Mtu alikosea kwa kuandika namba, na hiyo ndio tunaita human error. Kama yeye atakuwa amesharipoti vile, wao wana nini cha kufanya? Watakuwa hawana chochote. Na kinachonifanya mimi nione Tanzania tumepiga hatua, lakini wakumbushe pia na Watanzania wengine kwamba umeona kiasi gani watu wanavyoitaka AFCON kufa na kupona. Wameshindwa uwanjani, sasa hivi wanataka kulilia kwa kosa hilo la human error au kosa la kibinadamu liweze kuwavusha kwenda kucheza AFCON. Kwa hiyo AFCON si jambo dogo. Unaona watu wao nchi nzima wameamua kutengeneza kampeni mpaka wanaungwa mkono na watu wao wa magharibi wote ili waweze kuipata hiyo nafasi. Sisi kwetu Nasibu, ni muhimu sana kujifunza kupitia hilo kosa ili tuweze kulifanyia kazi, lisije likajirudia mara nyingine, kwa sababu Tukiendelea hivi, kuna siku moja tunaweza tukaingia kwenye Article 47 tukaadhibiwa, lakini kwa sasa naamini kabisa haiwezekani.